Kumbe ilikuwa feki. Ameandika bwana, anaitwa Waziri Mgaza wa Maramba Mkinga huko. Ametuandikia ujumbe wake kupitia 0683 80 29 66. Lakini pia nimekuona unasema jamani, nchi hii kwenye utawala huwezi sema ukweli kwa kubalika. Mpina siku zote anasema ukweli. Huyu Waziri Jafo akubali tu aache kumchonganisha Mpina na mamlaka. Anaitwa Kimaro Moshi. Ameandika ujumbe wake. Kuna wengine wengi ambao mnatuandikia Waziri Jafo na wakiingia kifua wageni. Jamani, umefika huko tena. Karibu tuangazie aliyopo kwenye magazeti bana.
Bana, sasa bana, magazeti yako mengi sana hapa ninayo. Nikianza na Nipashe, taarifa ziko mbele mbele huku nyingi sana. Kuna kesi ya Lissu, masharti 12 ya kwenda kotini. Jopo la mawakili wake limedokeza mavazi, simu, silaha wanavyoingia katika vigezo. Na of course eneo la mavazi hili ni eneo la kuwa makini sana.
Mavazi, kuna mavazi hutakiwi kuvaa pale.
Mavazi. Na mavazi haya bana, inabidi pia mchungu waambie vijana wako bana, wawe wanasoma maeneo maeneo. Kuna hospitali moja ya jeshi iko hapa chini hapa. Ile ni automatic. Kuna mavazi ukivaa
Mwenyewe tu nagundua hayatakiwi.
Hautaruhusiwa kuingia.
Hawajaainisha hapo mavazi gani yatakiwi kwenye, sababu hii ni muhimu, sababu inajua hii imeruhusiwa kwa tahadhari kwamba
kuna kina
Protokali lazima zifuatwe.
kikitokea kitu cha tofauti hatutaruhusu tena. Kwa hiyo lazima tupewe tahadhari nini ambacho takiwi kuvaa.
ngoja. Alisema itaendeshwa kwa uwazi, alisema naomba okay. Wananchi wanachama hicho kujitokeza tarehe 19, si ndio?
19.
Aha, mambo ni pamoja na kufika kwa wakati, kuvaa nguo zenye staha. Nguo zenye sio unakaa pale hakimu wa kiume. Halafu wewe mdada mmetoka huko Bavicha.
Mnakwenda kutumia mbinu za kumshawishi hakimu kwamba achana na hiyo kesi niangalie mimi.
Mbinu za kijasusi. Sio tu hakimu, yani unakuta Kibatala anamuoji, bwana
Basi kama
Hapana.
tuambie uhaini umeuona wapi? Afu yule anayehojiwa anamwangalia Hilda Newton. Au anamwangalia Liz Mambosho, umeona Liz Mambosho na weupe wake. Kakaa pale Liz katulia. Bwana tuambie. Afu Liz kwenye kubadilisha nne anachelewesha. Unajua kukunja nne, anachelewesha ule mguu yenye style.
Kwa hiyo amesema mavazi yenye staha.
Na lakini ya mavazi wakina dada wanafanya makusudi kwa sababu kwenye misiba wakina dada kukiwa na msiba popote pale ana lazima kwanza ana kanga yake fulani hivi. Licha ya nguo ndefu aliyovaa.
Ya msibani.
Ana kanga ya msibani.
Ya kujistiri.
Kwa kumbe wanatakiwa wanajua kwamba kuna kujistiri.
Lakini akikatiza tandika kwenye watu wengi, yani kwenye marehemu anawaogopa. Huyu marehemu bana sinichungulie. Ila mlio hai nyie nichungulieni. Yani wakina dada wanahofia marehemu na upepo. Upepo ukiwapiga
Wanajistiri.
wanashusha, unashusha ya nini? Wewe iache, wewe umevaa mpaka hapo. Acha tuone vitu, kwa sababu cha kwanza anajifungia ndani ili aonekane, yani anajifungia ndani ili ajisitiri, lakini anatoka ndani akiwa uchi. Sasa uvale barabarani. Lakini sasa ndio hivyo, kwenye misiba wanaheshimu. Makanisani hapana.
Na hapo kuna sheria sasa hivi makanisani.
Makanisani hawaheshimu. Sijajua, of course
Na baadhi ya makanisa siku hizi wameweka.
tuwapongeze wadada wa misikitini.
Sana.
Vyuoni pia siku hizi wameweka.
Sio kwa ubaya, mimi sio Muislamu, ila niwapongeze wadada wa misikitini.
Hata vyuoni sasa hivi kidogo kuna sheria kali.
Vyuoni pia wameweka.
Kwa mavazi yenye style yanajulikana, nadhifu.
Hadi vioni. Yaani mimi sijui kwa nini imekuwa ni mjadala. Hivi wewe, kwani mwanadamu anashindwa kujua bwana ili eneo
Sasa staha inapimwa kwa utashi wa mtu mwenyewe muhusika. Ndio maana wewe wakati unamuona mwenzako hajavaa kwa staha, yeye yuko comfortable.
haya anakuwa amevaa kwa star.
Yuko comfortable, yani akili yake inamwambia wewe uko sawa.
Alafu sasa waga wanafanya, yani unajua kuna wengine mchungu wanajua kabisa hapa nilichokivaa kwa mwili wangu akiendani. Unaona eh?
Na mazingira pia, baadhi ya mazingira, baadhi ya mavazi hayaendani tu hata kwa kufikiria kwamba hili vazi hili kwa mazingira haya halifai, lakini kwa mazingira mengine yanafaa.
Na mazingira, yes. Upo mahakamani unataka kuvaa kama upo beach.
Ndio maana ukiingia bichi na suti kila mtu wewe utakuwa habari pale, kila mtu atakushangaa, hey, jamani kavaa suti bichi hapa naogelea.
Inakuwaje tena?
Kwa hiyo kila kitu kina eneo lake.
Yeah, of course.
Ndio maana sasa mahakama yenyewe inasisitiza kwamba huku mje kwa staha, mvae vizuri, Na hiyo ya mahakamani hiyo nimeona jana wakati wanazungumza ni kama macho yanaangalia kwamba walikuwa wamekatazwa, sasa tumeruhusu waje tuone mara moja, kwa sababu watakaokuja kuulizwa ni waliopambania watu waruhusiwe kuingia.
Waruhusiwe.
Baadaye kwamba mnaona sasa tulikuwa tunakataza kwa sababu ya hii. Kwa hiyo pale ni wanazuia kutokuwa na vurugu yoyote, watu ni kwenda kimya na kusikiliza. By the way, pia jana wakati wanazungumza wakina Jebra walizungumza kuhusu muhusika mwenyewe wa kesi Tundu Antipas Lissu ameanza kula, amekubali
Ameanza kula.
Okay.
kurejea kwenye maisha ya kawaida ya kula baada ya mambo yake.
Anapiga msosi. Sasa.
Baada ya kuruhusiwa kuletwa mahakamani sasa.
Baada ya sababu ndo alikuwa anapambania ile kwamba mimi msiporuhusu nipeleke mahakamani live watu washuhudie kesi, mimi sitakula.
Anapambania.
Sawa sawa bana. Bana, taarifa nyingine inayorindima, radi ya ua traffic wakiwa barabarani. Hii bwana.
Ile bana nimeiona jana ile.
Niliogopa sana hii bwana. Kumbe radi zina, unajua stories za radi mimi kusema kweli nimezisikia utotoni kidogo.
Hadi naua.
Zilikuwa ni story fulani hivi wakati tukiwa wadogo.
Zimenakshiwa na mambo ya ushirikina zamani, mimi nilikuwa nazisikia.
Sasa
Nasikia sijui unaweza kupigwa radi mkoa gani, sijui mtu akakutumia radi wewe tu.
Sasa ukiacha hiyo ambacho kwanza utotoni kuna zile zinaitwa kwa Kiingereza myth. Unaweza kwa Kiswahili kisicho rasmi, yani maneno ya kusadikika tuseme. Kwanza ukivaa nguo nyekundu. Nakumbuka utotoni bwana, ukivaa nguo nyekundu radi inaku,
Kwa nyekundu.
Au kikaa chini ya mti.
ukikaa chini ya mti. Kwa sisi zamani tukiona nini kidogo tu ile mwanga shwa, afu ule mwanga wa radi ule unaambiwa ni mwanga hatari sana. Ndani ya dakika kadhaa tulikuwa na kiongozi mmoja wa serikali, tulikuwa tunataka kupiga naye simu kupitia TV. Alivyoona radi alizima ile simu. Asi tunamtaka kwa ajili ya content. Baadaye tume bwana, kutokana na radi nikazima sasa na mahusiano.
Lazima.
Sasa nilivyoona hii taarifa jana nikasema du,
Ni mkoa gani?
hii ni Simanjiro Arusha pale.
Manjira Arusha.
Eneo pekee ambalo nilifika nikakuta radi iko serious hapa Tanzania ni Kigoma.
Kigoma.
Kigoma kuna eneo ukifika mvua, yani manyunyu yakianza, watu wanaacha shughuli zao wanakimbilia maeneo fulani ya kujihifadhi.
Jihifadhi.
Yani radi kule, yani unaambiwa radi ni kitu cha kawaida sana kuua. Ndio nilishuhudia kwamba iko serious. Sasa jana nilivyoona, ai. Sasa nikasema basi tunahitaji elimu za radi unajua. Sasa hivi mvua nyingi Dar es Salaam hii.
Itapiga.
Siku moja tulipigwa na mlio wa radi hapa Dar es Salaam, nakumbuka ilipiga Dar es Salaam nzima. Kila mtu aliuliza bana.
Nakumbuka ile. Nini hicho?
Ndio ile vita, kuna vita inaitwa Armageddon.
Lakini hivi ile sasa ndio hiyo umesema tunahitaji elimu kweli, kwa sababu kwenye baadhi ya maeneo huwezi kuzisikia sana. Kuna baadhi ya maeneo kijijini kwetu kule radi, mvua ikinyesha ni radi ni muhimu, ni hii milioni ya kawaida. Ndio maana ule wa Dar es Salaam mimi nikasema mbona mimi nimeizoea kwetu yani, lakini sasa kwamba hiyo nini, ni mlio wa radi.
Unaona?
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ni kama kitu cha kawaida. Sasa ndio tupate elimu labda inategemea na nini, ni location au inategemea na
Tupate elimu.
Labda milimani kuna, kwa sababu hata mimi zamani nakumbuka na kuwa anasema usikae chini ya mti mvua ikinyesha.
milimani labda nini.
Chini ya na miti inapasuliwa kweli babu.
Msikae chini ya mti, msikae. Sasa kipindi hiki ambacho pia umesema Sam kuhusu simu, mtu alizima simu kuogopa radi. Kipindi hiki ambacho pia teknolojia imekuwa,
Imekuwa.
Imekuwa mvua ikinyesha sasa hivi wanajifungia ndani.
mionzi hii, tuambiane kwamba ina uhusiano wowote, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba labda mionzi ya simu inavuta radi, ndio hiyo.
Inavuta radi.
Kwa hiyo tupeane elimu hizi namna gani?
Ila unajua pia kama fundi akikujengea umeme kawaida na kuwekea chini ile mfimbo wa kuzuia radi sijui, ndio? Sasa ile kwenye manyumba umeme ipo, ila kawaida kupeana elimu za radi huku unaona hatujapewa. Sasa hivi unaona mtu radi inapiga mtu anatambaa tu, hana shida kwa hapa da, lakini.
Sasa achana na hizo pia kuna zile radi za wenzetu zile unasikia tu mtu hamna hata mvua yoyote. Nasikia akapigwa radi shamba. Ilikuwa hata mvua.
Hii ilituma kimkakati kwa ajili yake.
Kwani ni radi ya mkakati. Sasa hizo tuziache. Hii ya jana ni ya hii ya jana hiyo kwenye gazeti hapo ni ya uhalisia sasa ya mvua hiyo.
Kia Mungu. Unajua hizo kimkakati hatucheki kwa sababu sijui ni nini. Mimi sinacheka jambo moja. Zinauzwa.
Mtu ananunua radi.
Kuna duka la radi za kimkakati. Unafika pale nani?
Muuza radi.
Mchungu. Mchungu. Kwa mfano kaingilia shamba langu. Unaambiwa ngoma inaagiziwa yani katika eneo ulilopo. Yani ni precise, ina precise yani. Bwana yuko unatumiwa radi wewe azi wewe.
Yupo eneo fulani.
Sasa wataalamu Exaudi wenye uwezo wa kuchukua radi ya Mungu na kukaa nayo na kukuuzia wewe katika masuala hayo ya ushirikina na kutumia. Mimi nadhani wangeitwa na serikali. Hivi unajua kuichukua radi sio mchezo.
Yaani kuiweka dukani na kuiuza. Sijui kama ushawahi kwa sababu kuna mtaalamu mmoja alisema ukiweza
Wanaweza kutusaidia hao kwenye masuala ya kupasua miamba mikubwa ambayo tunatumia teknolojia
Kuna teknolojia ambayo tunanunua kwa gharama kubwa.
kwa mfano SGR kuna eneo ilikuwa inapita SGR hapa.
gharama kubwa, ili papasuliwe pale.
Inabidi
Hebu unganeni wauzaji wa radi watano mtupasulie mwamba huu mmoja.
Leo kuna asili ambayo tuijui.
Haya, watoe pole kwa hawa askari, familia zao wawili, familia zao.
Kwa kweli askari jana wameagwa walikuwa wawili na kila askari niliona ana mke na watoto wawili. Kwa hiyo afu walikuwa ni askari wema sana kwa mujibu wa wale jamaa waliokuwa pale. Walikuwa na weledi sana. Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi taarifa kweli nishtua sababu
Pia kuna vifo, yani vifo katika vifo vilivyopangwa duniani watu kufariki, hicho ni unaona kama ni kipya, yani kwamba kufa kwa radi, kupigwa radi
radi. So na hizi mvua hizi.
na kitu ambacho sisi hatujazoea kwamba mvua ikinyesha sisi tunafikiria mafuriko, tunafikiria maji yataingia ndani, hatufikiri kwamba nitapigwa radi. Sasa kumbe kuna ile pia inaweza ikawa.
Unajua Exaudi, mvua, mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yamekuja na mambo mapya. Mimi nitakwambia jambo moja, kwa mara ya kwanza kabisa eneo ambalo tunaishi mimi pale Kilimanjaro, bora kule kwenu sijasikia kule. Pale kwa mfano Kiboroloni pale au Msumbiji kumetokea mafuriko. Hiyo ni kwa mara ya kwanza pale kwa Ndesamburo.
Mara ya kwanza nimeona ile
Yaani toka nizaliwe sijawahi kuona. Ila ni mafuriko kabisa kabisa, yani mafuriko yani makubwa.
inatokea saizi makubwa.
Alafu cha pili, ukishuka kuelekea kijijini kwetu kule labda Mbokomu, kuelekea Mahoni, kuna maeneo ya Foyeni, Tema, Korini, yani milima imepigwa na mvua mpaka imehama, yani mlima umesogea, umeenda, umefukia barabara, umefukia nyumba. Yani kuna vitu fulani fulani vinatokea mpaka unauliza, kuna siku Dar itakuja kuwa na ice. Kuna siku utaamka Dar es Salaam ina barafu kama unavyoona Ulaya.
Kweli.
Na mabadiliko ya tabia nchi ndio ajenda sasa hivi hata kimataifa.
Nadhani tumefika pabaya sana. Mimi juzi nilivyoona mafuriko Exaudi, unajua mimi nilishangaa mafuriko.
Ndio ajenda ya kimataifa.
Yaani kuna siku utakuta mamba sasa.
Ajenda nyingi za kimataifa zimekuwa zinazungumza mabadiliko ya tabia nchi. Utunzaji wa mazingira kwa mfano, masuala ya nishati mbadala. Ndio maana utaona hata nafikiri hata nani, Mheshimiwa Rais alipoenda kikao cha G20 kule Brazil, ajenda yake ilikuwa ni hiyo, umeona. Hata Papa kutazama ajenda yake sasa hivi ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa kuna athari kubwa sana, eneo la bahari linaongezeka, mvua, mafuriko, ukame. Kwa kuna kazi ya kufanya kwa binadamu kutokuharibu mazingira, kwa sababu ndo maeneo ambapo yeye anategemea kwa ajili ya kuishi.
Sasa Exaudi, wakati haya yanajiri pale kwenu mmezaliwa wengi wengi kidogo, licha ya kwamba wengine Mungu amechukua, lakini nataka tu na mchungu mtafakari, nani mnamwamini? Kwa sababu dada anayepinga kaka kusimamia mirathi akimbilia mahakama kuu ni dada anayepinga kaka yake kusimamia mirathi ya mama yao Zena Jalakhan amekimbilia mahakama kuu Tabora baada ya kushindwa na mahakama ya mwanzo Nyasa katika wilaya ya Nzega. Kwa bwana Blaza sasa tumwamini.
Kuna mazingira yanafikia unagundua huyo mtu hataweza. Kwenye familia hizi sisi tunajuana akili.
Ni ndugu yaani nyie mnampa huyu.
Kwenye familia hizi tunajuana akili. Kwenye familia hizi tunajuana akili kwamba huyu tukimpa huyu, kwa ukiona haiwezekani unaenda mahakamani kama huyu ni ndugu yako, lakini kwenye swala la haki la kutaka asifanye asimiliki kitu, si mnajuana uzuri kwenye familia, mnajuana kwamba huyu kaka yetu ni mkubwa, lakini kwenye swala la kumiliki kitu tusimruhusu amiliki, haja prove maeneo mengine.
Zitatunzwa kweli mali hizi? Unaweza kutoa vielelezo vyako. Haja prove maeneo mengine.
Kwa hiyo ni kawaida unakwenda haimaanishi kwamba unamchukia, lakini unalinda mali. Labda kama kuna ugomvi mwingine, lakini kama ni huo kwamba hamwamini, swala la kawaida ukienda kuthibitisha mahakamani kwamba na ushahidi kwamba huyu mtu hataweza kuzitunza hizi, basi mnakwenda mahakamani. Japokuwa ina sound kama yani muaminiani.
Godi pale kwenu nyie mna mtu mnamwamini.
Muaminiane.
Na mimi ndo kwanza.
Unajua Exaudi, katika kila familia kuna watu aina mbalimbali. Kwa mfano katika kila familia hapa Tanzania kuna mmoja kati ya ndugu zenu, yeye huwa hatoki ndani. Yeye anatoka kukija wageni tu. Yaani kukija wageni tu ndo anatoka. Na yeye anatoka, we nani? Nani wageni wamekuja huku. Shikamoo, kamaliza ndani.
Ondoka.
Yaani kuna staili mbalimbali kwenye familia zetu. Na katika kila familia kuna yule ndugu yenu Ye huwa asalimii mpaka akumbushwe. Yaani anaweza akakatiza sebuleni shwa.
Mbona salimia watu? Ndo anarudi. Shikamoo.
Mpaka kumbusho, sio?
Na katika kila familia kuna mtu wakati mpo mezani mnapakua lazima apewe onyo.
Bwana kuna wenzako.
Kumbuka kuna wenzako.
Bwana,
Bwana oh, mchungu wa jala bwana.
Au utasikia hizo nyama ni hizo hizo tu ujue. Hamaanishi kwamba anampa taarifa.
kwa of course, yani tunajiona kwa mambo mbalimbali. Na ni huyo wakati anapakua yeye tu.
Wengine wote kwa fresh.
Wengine wote wakati anapita pale mama unakuta anaangalia, huyu bana, huyu atapakua kinachomtosha. Alafu yule mwamba akishashtukia sasa, siku nyingine anakuaga wa mwisho. Oya, kapakueni mnajua. Mimi nikifika pale sitaki matangazo.
Mr. Kilawama.
Kwa sababu mtu akifika pale anapa matangazo, tangazo, tangazo, tangazo.
I say.
Wenzako hawajala. Kwa sasa kutokana na kujuana hivyo toka utotoni, inafika eneo la mirathi mnaona, oya, mali anasimamia Godi.
Atumwachie huyu.
Tumwachie.
Bwana baba yenu aliandika. Sawa, ila hapana. Huyu tutagawana mabati. Unajua jana nilikuwa nazungumza na mzazi mmoja, nikamuuliza bwana, umetumia shilingi ngapi kusomesha watoto wako? Alinitajia wa milioni, of course, karibia milioni 40 mpaka chuo. Nikamwambia vipi, wakati unamsomesha ulikumbuka kutafuta asset, kwa mfano kiwanja na kifedha kidogo benki? Yaani kama unasomesha mtoto kwa milioni 40 mpaka 50, ni mtoto zile fedha ndio umewekeza kwenye elimu. Yaani anatoka shule hana tamia, anakuja anaanza kukuomba nauli za kwenda kutafuta interview na fedha za photocopy stationery.
Interview.
Umenielewa? Mzazi akaniambia, yule mzazi akaniambia kama una make sense hivi. Sasa nikamwambia huyu mtoto wakati unamsomesha ukimwekea kwa mfano mifuko kama UTT sijui nini, by the time anamaliza atakikuta milioni 5, anaweza akaanzisha business.
So mbaya.
Akikuta uwanja ambao umeununua enzi akiwa na miaka 4 5, ule uwanja kwa sasa hivi utakuwa na thamani.
Huko akiwa
Nikamwambia bwana, ukipata maisha anza hapa. Kwa hiyo yule mtoto akipata kibiashara na nini, yeye atakuwa anafikiria matofali, atakuwa anafikiria kuweka. Lakini sasa hivi umemsomesha mtoto kwa karibia milioni 40 50, akimaliza shule anaanza kwanza kustruggle na TRA ametangaza ajira 1500 na yeye anaomba, anakuwa mtu wa 130,000 kati ya walio omba na kuomba nauli. Interview inafanyikia Dodoma, anakwenda anapanga guest anarudi. Umeelewa? Sasa unaanza tena kunini mpaka anakuja kupata kazi. Kwanza anaanza kufocus, nitanunua uwanja, nitaanza kujenga saa ngapi? By the time umri wako unaenda uje kumtegemea, inakuwa too late to apologize. Sasa nikamuuliza kwa nini wazazi wengi hatuna utamaduni wa mtoto hebu nimwekezee na hiki ili sasa hebu imagine God, sasa hivi umesha graduate kila kitu, unakuta kitu kama eneo la makazi tayari na liko eneo zuri kwa sababu limenunuliwa zamani, kulikuwa kuna watu na nini, afu unakuta benki labda ulikuwa unawekezewa kidogo kidogo uko pale, kwa by the time unafanya shughuli vyako kuna biashara kinaenda.
Yes. Mifumo ya malezi nafikiri na ya Kiafrika ni tofauti. Kwa mfano tazama hawa, kwa mfano Wahindi. Sawa? Wahindi unajua hata ukitazama ile, ukitaka kujifunza mtei succession plan kwenye maisha, watazame Wahindi. Muhindi kwa mfano ni boss kwenye kampuni. Sawa? Ana mtoto wake, huwa anamchukua anamuingiza katika zile negotiation table. Aangalie tu, si ndio? Ajifunze. Lakini hata ukitazama ukiangalia hata namna masomo ambao wanayosoma ni masomo ambayo ukitazama yanaenda kudirect katika mambo fulani fulani, aidha kusimamia ile miradi ambayo familia imeanzisha, lakini vile vile hata namna yao ya kuchangiana, kuinuana kwenye wale watoto au jukuu ambao wanataka kuanza maisha. Sasa hoja ya kufanya uhifadhi wa jamii kwa nchi za Kiafrika ni tofauti. Mzazi anatumia milioni 40, lakini mwanafunzi akimaliza shule anakuta anatamia benki. Kwa system za Ulaya ni kidogo ni tofauti. Kuna hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii, kujiwekezea, kuweka akiba. Yaani ukifanya kazi kuna hiyo percent ambayo kimsingi inakatwa. Lakini kwa Afrika huku Inakuwa ni tofauti kidogo.
Ni tofauti. Haya bwana, asante Isaac Mgaya. Pale mwanzo Sam niliuliza kuhusu ile kauli ya Mungu au mzungu. Kauli yenyewe Isaac ananiambia inasema dunia ya Mungu vitu vya mzungu. Ndio nilikuwa nimesahau hiyo.
Dunia ya Mungu vitu vya mzungu.
Dunia ya Mungu vitu vya mzungu.
Kumbe viko hivyo.
Asante Isaac Mgaya kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ameandika pale. Arnold Shirima pia anasema wafanyakazi wa ndani walipwe kima cha chini cha mishahara. Bana, lakini pia Rashidi Mweta anasema nimekaa salama na wafuatilia kwa makini na hizo habari ambazo mnazidi kutupa hapo. Anasema Mpina ulipo sipo, njoo huku. Haya, asante kwa maoni yako bana. Tunaangazia yaliyopo kwenye magazeti wakati tukimshadimisha wimbi mzito.
Bwana, Dr. Mpango kugeukia kilimo akistaafu. Anasema kwa miaka mingi nimekuwa nikilitumikia taifa, sasa naona ni wakati wa kupumzika na kushika jembe. Nataka nijikite kwenye kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Hapo vipi?
Safi.
Akistaafu.
Okay, hata mimi mwenyewe nikistaafu najikita kwenye kilimo.
Ili upate hela.
Nipate pesa.
Hivi kustafu ni miaka 60 hiyo.
55
55 60.
55 60.
60.
Hivi kwa nini kwa mfano mimi nilikuwa nafikiri Bwana Mtei. Kustafu, kwa nini kustafu isiwe miaka 10
Miaka 10 miaka 10 ya kazi.
kwa wafanyakazi? Ehe, kustafu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Haito.
Ingekuwa sawa na Mungu mkono.
Sikiza logic yangu nakwambia. Urais si vipindi vitano vitano kwa vipindi viwili ambao ni miaka 10, rais anaondoka. Kwa anakuwa amemaliza kazi yake. Kwa hata kustafu kwenye sekta mbalimbali iwe miaka 10. Yaani ubunge miaka 10, kufanya kazi serikalini miaka 10.
10.
Alafu sasa nisikilize, alafu sasa ukishastaafu miaka 10, sawa, sisi tuna mpango wa kutengeneza Tanzania ya viwanda.
Ukitoka hapo naenda wapi?
Mtei akichukua milioni, akistaafu labda akipewa milioni 40, Mchungu milioni 40, si Sam milioni 40. Sawa, mkiwa watano maana hiyo ni milioni karibia mia ngapi? 200. Si ndio? Alafu serikali sasa inakuwa na mfuko maalum. Sawa, ambao mfuko unakuwa unatumika kwa ajili ya kwenda kuwa empower nyie na kwenda kuanzisha viwanda maeneo ya huko ya vijijini.
Alafu kwenye nafasi yako kuna mwingine alisoma waandishi habari na kuja kukaa.
Anakuja kukaa. Unajua inasaidia nini?
Kwa sababu ni legendary hapo unajua Exaudi.
Unajua inasaidia nini?
Yaani wakati unaongea nilikuwa napima miaka yangu ya kustaafu imesalia mingapi. Baada kwenye hiyo 10.
Nitakupa mpango.
Kwenye hiyo 10 najiona mwakani.
Nitakupa mpango, sawa, mpango ambao huu nilikuwa natazama namna wenzetu walivyoandaa viwanda. Sawa, walivyoandaa nini? Viwanda.
Viwanda.
Yaani kwamba unafanya kazi katika sekta miaka 10. Alafu mnajiunga watu watano, mnapata milioni 200. Milioni 200 mkienda kwa mfano kuwekeza pale kiwanda cha vile vizimba vya samaki za Victoria. Mkiwa wenyewe watu watano mnaweza kuajiri watu 20. Sawa, Katika wakistaff na watu wengine miaka 10, wakenda wakiwa na milioni 500, serikali ikimpawa, mkenda kufanya sekta ya mifugo, mtawekeza, mtaajiri watu 30 kwa mfano. Kwa ni kwamba tunaweza tukawa tunatengeneza viwanda vingi sana maeneo huko duniani, maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Sasa huo mpango ndio alikuja nao China, ambao waliweka sheria kwamba miaka hii ya 70 kwamba kustafu ni miaka 10. Sawa, alafu miaka 10 ukishastaafu mnachukua nyinyi zile fedha zenu, serikali inakuwa imeshawa direct kwamba kuna mradi upo Kigoma, kuna mradi upo Mwanza. Mnaenda mnaanzisha viwanda, ina empower. Nyinyi mnaajiri watu wengine. Katika sekta ambayo Mtei umekaa, anakuja kukaa mtu mwingine nao miaka 10. Sasa ili kwamba kuweza kupunguza ile gap la watu wengine kuweza kuingia kwenye mifumo ya ajira, kwa sababu ukisema kwamba unastaafu mpaka miaka 60 kwa hizi nchi zetu za Kiafrika ambazo zinaendelea, fursa ni chache.
Ya ajira.
Lakini kama umri wa kustaafu kwa ni mdogo, ukiwa ni mchache, maana ni kwamba ile rotation ya watu kuingia itakuwa ni kubwa na empowerment ya watu itakuwa vile vile imeongezeka.
Inakuwa kubwa.
Sasa hawa watu kwa sababu wana mitaji, sawa, na serikali imekuwa imeanzisha mfuko wa hifadhi kwa ajili ya kuempower, tunasema ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Utakwenda kuempower wananchi maeneo mbalimbali. Sasa hivi viwanda ambavyo tunavitaka vitakuwa vinaanzishwa huko. Leo hii ndio maana China katika kila wilaya kuna viwanda paka vya kutengeneza yebo yebo.
Kwa sababu ya hiyo
Sawa, kwa sababu viwanda vimetapakaa, kwa sababu kuna maeneo mbalimbali ambayo watu waliwekeza. Kwa hiyo hii kustaafu miaka 60 nafikiri Labda ni mawazo yangu.
Wastaafu wenzangu ambao tumebakiza mwaka kwa mujibu wa Mchungu, tukumbukane hapa. Tukirudi bado ni muda wa lenzi, dakika 30 baada ya saa 12 kamili. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Samson Chazi yuko hapa, lakini pia Godfrey Mchungu, mimi Exaudi Mtei, Exaudi Msakabari kule Instagram. Karibu sana.
The feeling of good music.
Like wow, in the arena we not lie low. Good sense Miller is all I grow. Rastafari know, Rastafari know.
EastAfricaRadio.